Tafadhali usisahau kubonyeza alama subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama kengele itakayokuja. Asante sana.
Hapa ndo sehemu ambayo tunajuzana na kupashana taarifa mbalimbali za kimichezo. Wakati wana Yanga wakiwa na furaha baada ya ujio wa kocha mpya Luc Eymael, anayeambiwa kwamba jamaa hana tofauti sana na CEO ama ofisa mtendaji mkuu wa klabu ya soka ya Simba Sports Club Senzo Mazingisa Mbatha. Yanga ambayo tayari imeshakwisha kumtangaza kocha huyo raia kutokea nchini Ubelgiji aliyechukua nafasi ya Mwinyi Zahera. Eymael anatajwa kuwa ni miongoni mwa makocha ambao wana msimamo katika jambo lake lolote lile kama ilivyo kwa Senzo. Na kumbuka baada ya Senzo kupewa majukumu ndani ya Simba aliweka sheria kali ambazo ziliwataka baadhi ya watu waweze kubadili tabia zao, lakini pia tabia ya wachezaji pamoja na kuchangia kutumiliwa pia kwa kocha wa Patrick Aussems Mr. Uchebe. Moja ya misimamo ya Senzo iliyomwondoa Aussems ni swala zima la kuheshimu mipaka ya kazi kwa kuwajibika ipasavyo na kutolea uonzo ndani ya timu na klabu kwa ujumla. Alizungumza mmoja wa makocha ambaye amesema kuwa Eymael ni kocha mzuri, lakini ana misimamo yake na haoni tatizo kuacha kazi akibaini kuna mambo yanakwenda kinyume na vile ambavyo anahitaji. Na nukuu hapa anasema hivi: siku zote naamini anapokabidhiwa timu inakuwa chini yake, hivyo utaratibu mzima na menendo ya wachezaji anataka iwe chini yake. Nilishafanya naye kazi Rayon Sports nikiwa msaidizi wake. Ni kocha mzuri sana na analijua soka la Afrika kutokana na timu alizowahi kuzifundisha. Jambo zuri zaidi, anapenda kufanya kazi kitimu, lakini kama Yanga hawatokuwa tayari kuweza kutimiza mahitaji ya kikosi pamoja na misimamo atakayoiweka, hawezi kukaa kwa muda mrefu. Akaendelea kusema kwamba jambo kubwa Eymael alilolipa kipaumbele ni swala la nidhamu na ni ndani na nje ya uwanja. Kama kuna wachezaji wana tabia za kuchelewa mazoezini, kambini au kufanya udanganyifu wowote ili asiwe na wenzake, ni bora akabadilika, maana kocha huyo hana masihara katika kazi anayopokuwa anafanya. Na akasema jambo ambalo nina washauri ama anawashauri Yanga kabla ya kuingia naye mkataba wahakikishe wanamwahidi mambo ambayo wataweza kuyatimiza, maana ni mtu anayesimamia makubaliano sana na haoni shida kuacha kazi kisha kuondoka zake kama akiona mambo hayaeleweki. Huyo ni kwa mujibu wa kocha wa Namungo, mzungumzia Henry Hitimana, ambaye amejaribu pia kuweza kumwelezea kwa namna ambavyo wanamfahamu kocha mpya Luki wa Young Africans na baadhi ya vitu ambavyo amevisema, na amesema hivyo akiwa na uhakika kwa sababu ameshawahi kufanya naye kazi wakati akifundisha Rayon Sports, na yeye Henry Hitimana alikuwa ni kocha msaidizi wa kikosi hicho. Lakini ndo wakati ambao wapenzi wa Yanga hawana haja ya kuweza kujitesa katika swala zima la kuweza kula vizuri ama kupiga msosi au hata kunywa vinywaji na vitu vingine vya hapa na pale, kwa sababu tayari wameshakwisha kuhakikishiwa furaha ya aina yake kutoka kwa uongozi kwa ujumla, lakini pia kocha mkuu wa kikosi hicho ambaye ametua kikosini Young Africans. Lakini pia furaha hiyo inaongezwa zaidi na mshambuliaji mpya ambaye amejiunga na kikosi hicho kutoka katika klabu ya soka ya TP Mazembe. Hapa anamzungumzia Owe Bonyanga ambaye ameahidi pia kuweza kuleta furaha mitaa ya pale Twiga na Jangwani. Uzuri ni kwamba aliyehakikisha hilo kwa wapenzi wa Yanga ni nyota wa watani wao wa jadi Simba ambaye anamfahamu vizuri Bonganya. Huyo ni si mwingine ni Deogratias Kanda ama Deo Kanda kama ambavyo tunamfahamu. Mbali na Kanda, Bonganya pia amemwagiwa sifa na Mtanzania anayekipiga katika klabu ya TP Mazembe Eliud Ambokile. Anasema kwamba iwapo Yanga watamtumia vizuri watafurahi. Ukiachana na Bonganya, Yanga wamemnasa pia winga kutoka Afrika ya Kusini ambaye anafahamika kwa jina la Olebosi Bobo Mongai ambaye muda wote kuanzia sasa atatua nchini kuanza kuitumikia timu hiyo. Na Kanda amemwelezea Bonganya akizungumza mchezaji huyo machachari kutoka katika klabu ya Simba anasema kuwa kifaa hicho kutoka TP Mazembe aliyetua nchini mapema wiki hii yupo vizuri na ni hatari kwa kucheka na nyavu. Anasema iwapo Bonganya atapata nafasi ndani ya kikosi cha Yanga ataisaidia mno kikosi chake hicho kipya kwa sasa. Kanda anasema hivi: namfahamu Bonganya ni mchezaji mzuri, pia bado ni kijana. Kama ataaminika anaweza kufanya vizuri na kuisaidia Yanga vizuri kwenye michezo mbalimbali ambayo timu hiyo itakuwa inacheza. Kwa upande wake Ambokile anasema kwamba owe, nimesikia amekwenda Yanga, kwa kweli ni mchezaji mzuri kwa nilivyomuona, anaweza kuisaidia timu hiyo kwa kiasi kikubwa kutokana na ninavyojua ligi yetu ya Tanzania. Ana uwezo mkubwa wa kucheza nafasi zote za mbele, namba sana sana namba 9 na namba 11. Pia ni mzuri katika mbio. Yanga wenyewe jinsi watakavyomtumia ndivyo watakavyoona utamu wake. Mwisho wa kumnukuu Ambokile Eliud ambaye anakipiga katika klabu ya soka ya TP Mazembe aliyejaribu kuweza kumwelezea Bonganya ni mchezaji pia ambaye ametoka kwenye kikosi hicho ambacho mchezaji huyo anakichezea. Mbali na Bonganya pamoja na Oltase Mongae ambao ni wachezaji wengine wanaotajwa ama wametajwa kuweza kumwaga wino na wamenaswa na Yanga katika kipindi hiki cha dirisha dogo la usajili, na baadhi ya nyota wengine walioongezwa ama waliosajiliwa akiwemo Haruna Niyonzima aliyetoka katika klabu ya AS Kigali ya kutokea pale nchini Rwanda, na Niyonzima amerejea kwa mara ya pili kikosini Young Africans baada ya kuweza kukitumikia kikosi hicho kwa miaka michache ama miaka ya nyuma kidogo akiwa na kikosi cha Young Africans, lakini pia alifanya mazuri akiwa na kikosi cha Simba kwa msimu uliopita na kuweza kuisaidia timu hiyo pia kuweza kuhakikisha kwamba inatoa ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara na kuifikisha pia timu hiyo katika hatua ya robo fainali ya michuano ya klabu bingwa barani Afrika kwa msimu uliopita, zungumzia 18-19, na walifanya vizuri, lakini kwa msimu huu mambo kidogo yamewaendea kombo. Kwa hiyo amekuja Niyonzima na baadhi ya nyota wengine ambao wametajwa kuweza kujiunga na kikosi hicho cha Jangwani, na kikubwa ni kuweza kuhakikisha kwamba timu hiyo inaendelea kupata matokeo mazuri, lakini pia kuhakikisha kwamba inashinda kila michezo kama ambavyo alikuwa akifanya kocha Charles Boniface Mkwasa Master ambaye alikabidhiwa kikosi hicho kutoka kwenye mikono ya Mwinyi Zahera na kuweza kuhakikisha kwamba anakinoa kikosi hicho na kukipa matokeo ya ushindi kwenye michezo yote ambayo alikuwa akikiongoza kikosi hicho. Lakini Mkwasa ambaye hakuonekana na kikosi cha Young Africans kwenye michuano ya Mapinduzi na kidogo ikaleta sintofahamu na baadhi ya maswali ambayo yalikuwa juu ya kocha huyo kutokuonekana ama kutokuwa na kikosi cha timu hiyo visiwani Zanzibar. Taarifa zilizopo imeaminika kwamba kidogo Ni sababu ambazo ni za kiafya ambazo zilimfanya Mkwasa asiwepo na kikosi hicho. Mkwasa ambaye alikabidhiwa majukumu ya kukinoa kikosi cha Yanga kwa muda alichukua mikoba ya Zahera na aliyetimuliwa, huku akitajwa kwamba ni kocha ambaye ameweza kutuliza hali ya hewa ya pale mitaa ya Kariakoo, mitaa ya Twiga na Jangwani pale Zanzibar. Timu tayari ilishakwisha kuondoka na hakuweza kuambatana na wachezaji wake katika michuano ya Kombe la Mapinduzi. Badala yake timu ilikuwa chini ya SMG, mzungumzia Said Maulid ambaye ni kocha msaidizi wa Young Africans ama aliyekuwa akishirikiana na Charles Boniface Mkwasa, na aliweza kutolewa kwenye mashindano hayo ama kwenye michuano hiyo ya Kombe la Mapinduzi. Na kutokuonekana kwa Mkwasa kikosini ni ujio wa kocha mpya pia Mbelgiji unatajwa na kulizua pia maswali mengi, hasa baada ya awali kuwepo kwa madai kuwa uongozi wa Yanga ulipanga kuweza kumpa jumla timu kocha Charles Boniface Mkwasa. Kwa mujibu wa chanzo cha ndani ya Yanga, tangu baada ya mechi ya Simba Yanga iliyopigwa siku ya tarehe 4 Dar es Salaam, sare ya mabao 2-2, Mkwasa hakuwa katika benchi baadaye, kwa maana kwamba hali yake ya afya, taarifa ambazo zilieleza ni kwamba ilikuwa si njema, kwa hiyo aliendelea na mapumziko. Hivyo tusubirie, na hii ni kutokana na jinsi uongozi wa Yanga ulivyothamini mchango wa Mkwasa tangu akiwa mchezaji hadi kocha. Waliona ni vyema pia kuweza kukabiliana na ushauri wa hapa na pale na nini. Kwa hiyo pengine tukamshuhudia pia Charles Boniface Mkwasa akiteuliwa ama akisimama kwenye eneo la kocha msaidizi kikosini Young Africans baada ya kuweza kuletwa kocha mpya ambaye tayari ameshakwisha kumwaga saini ama amesaini mkataba wa miezi 18 ambao ni takriban mwaka mmoja hivi na miezi isiyopungua 6 ambayo itamweka kikosini Young Africans. Niachie maoni yako juu ya kile ambacho umeweza kukisikia kwa uzuri zaidi hapa.